Raila died in Karen. Huh? When his wife was there. Where did Kasongo come from? Huh? Where did he come from? Raila has been having slow poison in him. That is what has been making him fall down sometimes.
Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, kuna breaking news ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kwa familia ya aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Sasa hivi ni takriban miezi 2 tangu baba Raila Amolo Odinga apumzishwe kule manyumbani mwake Bondo Kang'o ka Jaramogi. Lakini baada ya hapo kumekuwa na kimya kirefu. Ni nini chanzo ambacho kilisababisha kifo cha ghafla cha Raila Amolo Odinga? Je, ni kweli Raila Amolo Odinga aliaga dunia akiwa kule India ama Raila Amolo Odinga aliaga dunia akiwa hapa nchini Kenya? Hayo ni baadhi tu ya maswali ambayo Wakenya wengi wamekuwa wakijiuliza na kutaka kujua zaidi kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga, lakini ni maswali ambayo yamekuwa hayana majibu na hakuna mtu ambaye aliwahi kujitokeza na kuelezea na kuleta evidence, kuleta ushahidi kuonyeshana ya kwamba Raila Amolo Odinga aliaga jijini Nairobi ama aliaga akiwa kule India ambako alikuwa anapokea matibabu ya hali ya juu. Kwa Wakenya wengi, watazamaji wangu, wao wanajua kwamba Raila Amolo Odinga alipoteza maisha yake baada ya kupatwa na mshtuko wa moyo wakati alikuwa anaendelea kupokea matibabu kule India. Lakini sasa watazamaji wangu, Waswahili wanasema ya kwamba hakuna refu lisilo na mwisho, na ni kama kuna ukweli ambao unaonekana ulifichwa kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga. Kuna habari ambazo tunazipata kutoka kwa mmoja ya familia ya Raila Amolo Odinga, Anyango Jabalo. Inasemekana ya kwamba huyu ni mmoja ya wale wajane wa Odinga Oginga. Ingawaje hajakuwa akijihusisha sana na familia ya Raila Amolo Odinga, lakini inaonekana kuna mambo fulani ambayo anayajua kuhusiana na hii familia ya Raila Amolo Odinga na ni nini ambacho kimekuwa kikiendelea kabla na ya baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na hizi habari ambazo tunazipata kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga na vuta ni kuvute ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi ndani ya familia ya Raila Amolo Odinga pamoja na Odinga Oginga, ningependa kukuomba mtazamaji wangu uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, sasa ukweli umeanza kubainika ni nini ambacho kilikuwa chanzo cha baba Raila Amolo Odinga kuugua na kupatwa na mshtuko wa moyo na hatimaye kuiaga wakati alikuwa anaendelea kupokea matibabu kule nchini India. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikia huu ujumbe kutoka kwa Anyango Jabalo akielezea kwa kiundani baba Raila Amolo Odinga aliaga dunia akiwa hapa nchini Kenya na alikuwa na nani ama aliaga dunia akiwa kule nchini India kama vile ambavyo vyombo vya habari vimekuwa vikiripoti na pia ripoti ambazo tumekuwa tukizipata kutoka kwa familia ya karibu na Raila Amolo Odinga. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, utakushangaza kwa sababu ni ujumbe ambao ni tofauti kulingana na huyu Anyango Jabalo. Anasema kwamba Raila Amolo Odinga aliaga akiwa kule jijini Nairobi wakati mkewe pengine kwa njia moja ama nyingine alikuwa anajua. Ni habari ambazo zina ushahidi, lakini yeye amejitokeza na kusema ya kwamba baba Raila Amolo Odinga aliaga dunia wakati alikuwa kule jijini Nairobi. Hebu jionee ujumbe mtazamaji wangu, na tena nakumbusha usubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hii video yetu iwafikie watazamaji wengi zaidi.
You see about issue about the death of Raila. Now they are accusing Kasongo. They were putting it in the TikTok, eti Kasongo ndiye ameua Raila. Huh? Now, Raila died in Karen. Huh? When his wife was there. Where did Kasongo come from? Huh? Where did he come from? Raila has been having slow poison in him. That is what has been making him fall down sometimes, it makes him sick all the time. The slow poison that is now bothering Mr. Uhuru Kenyatta. The same slow poison that they are now calling it cancer.
Yes, he would have cancer. But I know all in all, he is also having the same slow poison that is bothering him. I really feel so bad that Ida can never remember people who helped her when she was really in need, people who really cared about her when she was really in need. And yet, there are so many things that we have covered up about her life. You see, Raila was just a loving man. He loved the children because Jaramogi told him, Ida cannot use her fingers to satisfy herself. So if Raila's brothers looked after Ida while he was in prison, he should not complain. All the children that Ida has received while he was in Raila's custody, those are his, because Raila is the one who paid the dowry. So that is what Jaramogi told Raila when he came back from prison. When he comes back and finds there's another baby, when he comes back and find another baby. So Oginga told Raila, you cannot chase this woman away because she has been waiting for you all along, and these are all your brothers. Is there any brother of yours that have come to claim any child? Eh? These are all your brothers. Is there anybody who have come to claim the child? Because those are your properties now. So look after the kids. And that is what Raila have done. He has been looking after the kids of Ida, whether they are his or not his. He has been looking after them as his own children. That nobody could ever know that Ida had children elsewhere and brought the children to Raila. So I'm requesting Winnie, you cannot torture the children of Jaramogi. Like now Agola's children, or Osewe's children, Gaudensia Adeya's children, Susan's children. Tell your mom, please, tell her that Anyango have said you must release the title deeds and all the properties in Nairobi. Release the title deeds and the properties are in Nairobi. Release it to the Oginga Odinga's children. Because Gaudensia Adeya has two kids there, I know. Susan has two children there, I know, that are now being
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, hiyo ndio ripoti ambayo tunaipata kutoka kwa familia ya Odinga Oginga kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga na ni yepi ambayo yamekuwa yakitendeka. Kama tu vile ambavyo nimekueleza watazamaji wangu, kuna vuta ni kuvute ambazo zinashuhudiwa sasa hivi ndani ya familia ya Oginga Odinga. Ni nani ambaye anastahili kunufaika na hiyo mali yake? Ni nani ambaye anastahili kunufaika na mali ya Raila Amolo Odinga? Na je, Ida Odinga anaonekana kumiliki hii mali peke yake? Kuna wengine ambao amewawekea vikwazo wasimiliki mali ya Raila Amolo Odinga? Na pia vile vile ni kina nani ambao wanastahili kunufaika na hii mali ya familia ya Odinga Oginga? Watazamaji wangu, nakomea hapo, lakini sijui uko na maoni gani kuhusiana na hizi ripoti ambazo tunazipata kutoka kwa Anyango akisema kwamba kifo cha Raila Amolo Odinga kilitokea kule jijini Nairobi, akikanusha ama akikatana na yale madai ambayo yalikuwa yametoka hapo awali, ama ile ripoti ambayo ilikuwa tumeipata kutoka kwa familia ya karibu pamoja na serikali ya kwamba Raila Amolo Odinga aliaga dunia akiwa kule nchini India. Kwa maoni yako ya mtazamaji wangu, unaona je, huu ndio ukweli kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga ama tu ni mtu wa familia ambaye amejitokeza tu ili azungumze mambo yake, mambo ambayo pengine hayana ushahidi, mambo pengine yeye mwenyewe hakuyashuhudia mwenyewe? So wewe uko na maoni gani kwa mtazamo wako kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga? Ingawaje baba Raila Amolo Odinga aliaga dunia, lakini kumsahau baba Raila Amolo Odinga, watazamaji wangu, ndio inakuwa ni vigumu. Ndio unaona bado kuna watu ambao wanazidi kujitokeza akiwa na story tofauti, akiwa na maoni tofauti kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga. Na pia unaona sasa kuna hizi vuta ni kuvute za kifamilia ambazo zimeanza kuibuka kuhusiana na urithi wa mali ambayo iko pale ndani ya familia ya Odinga Oginga. Na komea kwa watazamaji wangu, lakini wewe hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.